Nitaongea jambo hili kwa mafumbo, atakayeelewa ataelewa na itamsaidia. Ambaye hataelewa basi akili yake ni ndogo sana. Iko hivi, kuna barabara ambayo watu wamekuwa wakiipita mara zote. Kuna sehemu wanaenda. Na barabara ambayo wamekuwa wakiipita mara zote ina shimo. Na anayejua ile shimo vizuri ni aliyeliweka lile shimo. So yeye akifika pale anajua namna ya kukwepa ili avuke aendelee na safari zake. Lakini wageni wote ambao hawajui ile shimo, kila mara wakipita wanajikwaa pale. Wanajipanga na spidi, wanajipanga vizuri, lakini wakifika kwenye ile shimo wanajikwaa pale. So mwaka huu wameamua hatupiti hii barabara. Kuna watu wenye akili wametulia, wakapiga hesabu wakasema hatupiti barabara kwa sababu ina shimo, na aliyeweka ile shimo yeye anajua vizuri namna ya kulikwepa. Lakini sisi wengine hatujui ile shimo, so hatutaki kupita mpaka shimo lirekebishwe. Nilitegemea watu wengine ambao wanapita barabara hiyo hiyo wangewaunga mkono hawa ambao hawapiti hiyo barabara, kwa sababu wameona kuna shimo mbele na lazima wakwame pale, kwa sababu kila baada ya miaka 5 wanapita hiyo barabara wanakwama. So kwa sababu kila baada ya miaka 5 wanapita hiyo barabara na wanakwama, safari hiyo wamegundua kwamba hatutapita hii barabara mpaka tufikie ile shimo pale. Nilitegemea watu wengine ambao wanapita hii barabara wangekuwa na akili, wangeamka usingizini, waseme okay, wenzetu wameona hii barabara haifai, na ni kweli haifai. Kila baada ya miaka 5 tunapita hii barabara, tunaishia kuanguka mle ndani. Lakini walio siti ile shimo wao wanafanikiwa kuvuka salama. So kuna watu hapa wamekuwa na akili wakaja na mbinu kwamba hakuna kupita hii barabara mpaka shimo lifukiwe. Nitegemea wengine wataunga mkono hawa ambao wamegomea kupita barabara. Lengo ni nini? Ili ile shimo lifukiwe kwanza. Lengo ni shimo lifukiwe, watu wote wapite, watu washindane katika mbio, barabara ikiwa sawa, isiwe na mashimo yanayopendelea upande na upande. Cha ajabu nilichoshangaa, baada nitegemea kuona hao wengine wakiunga mkono hawa kwamba jamani, hii barabara ina mashimo na nyinyi mnajua haya mashimo, ninyi ndio mmeyaweka, hatupiti hii barabara yenye mashimo mpaka ninyi mwrekebishe barabara yenu, kwa sababu nyinyi ndio mmeweka mashimo. Alafu baada ya hapo barabara kisha kuwa sawa, tuanze kushindana wote. Nitegemea hao wengine wangeunga mkono hawa, lakini kwa sababu akili ni finyu, sio kile mwingine akili ni finyu, sio tamaa za matumbo yenu, mnaacha kupambania usawa wa barabara kwanza kabla kukimbia. Nataka kukimbia kwenye barabara ambayo ina mashimo ambayo mara zote huwa inawanasa pale. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kama kuna watu walitakiwa wasimame kidedea kwa sasa na wapongezwe, ni hawa ambao wamesema hivi, hatupiti hii barabara yenye mashimo mpaka pale mashimo atakapozibwa, kwa sababu tunajua nyinyi ndio mnajua mashimo yako wapi, mnajua namna ya kuyakwepa. Sisi hatujui nyinyi mmeyatengeneza mashimo yenu, yaondoeni mashimo, barabara ikae sawa, tupite. So nitegemea hao wengine wote, wasafiri wote wa hii barabara wangeunga mkono hawa ambao wamegomea kupita hii barabara mpaka mashimo yarekebishwe. Sasa wewe unajua kabisa kwamba hii barabara ina mashimo na mara zote unakwamaga pale, kila baada ya miaka 5 unakwama pale. Leo hii kuna mtu amejitokeza amesema hataenda hii barabara, hataenda kwenye mashindano na kwenye hii barabara mpaka mashimo yarekebishwe. Wewe unashindwa kuunga mkono kwa sababu gani? Unategemea utavuka kwenye barabara, unavukaje? Nimeshangazwa sana kuona baada ya Bishop Gwajima kueleza kwa undani, nimeelewa kwamba kumbe barabara inatakiwa ifukiwe kwanza kabla watu wajaenda kwenye mashindano, kwa sababu waliweka mashimo wao wanajua wakwepeje, ila wengine hawa wanapita barabara hawana wanachojua. So kama mnataka kutumia barabara na nyinyi mnataka kweli kufika salama, unganeni na wenzenu ambao wameamua kwamba hii barabara hatutaipita mpaka mashimo yazibwe. Mashimo yakishazibwa, nitaongea jambo hili kwa mafumbo, atakayeelewa ataelewa na itamsaidia. Ambaye hataelewa basi akili yake ni ndogo sana. Iko hivi, kuna barabara ambayo watu wamekuwa wakiipita mara zote, kuna sehemu wanaenda, na barabara ambayo wamekuwa wakiipita mara zote ina shimo, na anayejua ile shimo vizuri ni aliyeliweka lile shimo. So yeye akifika pale anajua namna ya kukwepa ili avuke aendelee na safari zake. Lakini wageni wote ambao hawajui ile shimo, kila mara wakipita wanajikwaa pale, wanajipanga na spidi, wanajipanga vizuri, lakini wakifika kwenye ile shimo wanajikwaa pale. So mwaka huu wameamua hatupiti hii barabara. Kuna watu wenye akili wametulia, wakapiga hesabu wakasema hatupiti barabara kwa sababu ina shimo, na aliyeweka ile shimo yeye anajua vizuri namna ya kulikwepa. Lakini sisi wengine hatujui ile shimo, so hatutaki kupita mpaka shimo lirekebishwe. Nilitegemea watu wengine ambao wanapita barabara hiyo hiyo wangewaunga mkono hawa ambao hawapiti hiyo barabara, kwa sababu wameona kuna shimo mbele na lazima wakwame pale, kwa sababu kila baada ya miaka 5 wanapita hiyo barabara wanakwama. So kwa sababu kila baada ya miaka 5 wanapita hiyo barabara na wanakwama, safari hiyo wamegundua kwamba hatutapita hii barabara mpaka tufikie ile shimo pale. Nilitegemea watu wengine ambao wanapita hii barabara wangekuwa na akili, wangeamka usingizini, waseme okay, wenzetu wameona hii barabara haifai, na ni kweli haifai. Kila baada ya miaka 5 tunapita hii barabara, tunaishia kuanguka mle ndani. Lakini walio siti ile shimo wao wanafanikiwa kuvuka salama. So kuna watu hapa wamekuwa na akili wakaja na mbinu kwamba hakuna kupita hii barabara mpaka shimo lifukiwe. Nitegemea wengine wataunga mkono hawa ambao wamegomea kupita barabara. Lengo ni nini? Ili ile shimo lifukiwe kwanza. Lengo ni shimo lifukiwe, watu wote wapite, watu washindane katika mbio, barabara ikiwa sawa, isiwe na mashimo yanayopendelea upande na upande.
Cha ajabu nilichoshangaa, baada nitegemea kuona hao wengine wakiunga mkono hawa kwamba jamani, hii barabara ina mashimo na nyinyi mnajua haya mashimo, ninyi ndio mmeyaweka, hatupiti hii barabara yenye mashimo mpaka ninyi mrekebishe barabara yenu, kwa sababu nyinyi ndio mmeweka mashimo. Alafu baada ya hapo barabara kisha kuwa sawa, tuanze kushindana wote. Nitegemea hao wengine wangeunga mkono hawa, lakini kwa sababu akili ni finyu, sio kile mwingine akili ni finyu, sio tamaa za matumbo yenu, mnaacha kupambania usawa wa barabara kwanza kabla kukimbia. Nataka kukimbia kwenye barabara ambayo ina mashimo ambayo mara zote huwa inawanasa pale. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kama kuna watu walitakiwa wasimame kidedea kwa sasa na wapongezwe ni hawa ambao wamesema hivi, hatupiti hii barabara yenye mashimo mpaka pale mashimo atakapozibwa, kwa sababu tunajua nyinyi ndio mnajua mashimo yako wapi, mnajua namna ya kuyakwepa. Sisi hatujui nyinyi mmeyatengeneza mashimo yenu, yaondoeni mashimo, barabara ikae sawa, tupite. So nitegemea hao wengine wote, wasafiri wote wa hii barabara wangeunga mkono hawa ambao wamegomea kupita hii barabara mpaka mashimo yarekebishwe. Sasa wewe unajua kabisa kwamba hii barabara ina mashimo na mara zote unakwamaga pale, kila baada ya miaka 5 unakwama pale. Leo hii kuna mtu amejitokeza amesema hataenda hii barabara, hataenda kwenye mashindano na kwenye hii barabara mpaka mashimo yarekebishwe. Wewe unashindwa kuunga mkono kwa sababu gani? Unategemea utavuka kwenye barabara, unavukaje? Nimeshangazwa sana kuona baada ya Bishop Gwajima kueleza kwa undani, nimeelewa kwamba kumbe barabara inatakiwa ifukiwe kwanza kabla watu wajaenda kwenye mashindano, kwa sababu waliweka mashimo wao wanajua wakwepeje, ila wengine hawa wanaopita barabara hawana wanachojua. So kama mnataka kutumia barabara na nyinyi mnataka kweli kufika salama, unganeni na wenzenu ambao wameamua kwamba hii barabara hatutaipita mpaka mashimo yazibwe. Mashimo yakishazibwa, nitaongea jambo hili kwa mafumbo, atakayeelewa ataelewa na itamsaidia, ambaye hataelewa basi akili yake ni ndogo sana. Iko hivi, kuna barabara ambayo watu wamekuwa wakiipita mara zote, kuna sehemu wanaenda, na barabara ambayo wamekuwa wakiipita mara zote ina shimo, na anayejua ile shimo vizuri ni aliyeliweka lile shimo. So yeye akifika pale anajua namna ya kukwepa ili avuke aendelee na safari zake. Lakini wageni wote ambao hawajui ile shimo, kila mara wakipita wanajikwaa pale, wanajipanga na spidi, wanajipanga vizuri, lakini wakifika kwenye ile shimo wanajikwaa pale. So mwaka huu wameamua hatupiti barabara. Kuna watu wenye akili wametulia, wakapiga hesabu wakasema hatupiti barabara kwa sababu ina shimo, na aliyeweka ile shimo yeye anajua vizuri namna ya kulikwepa, lakini sisi wengine hatujui ile shimo, so hatutaki kupita mpaka shimo lirekebishwe. Nilitegemea watu wengine ambao wanapita barabara hiyo hiyo wangewaunga mkono hawa ambao hawapiti barabara, kwa sababu wameona kuna shimo mbele na lazima wakwame pale, kwa sababu kila baada ya miaka 5 wanapita hiyo barabara wanakwama. So kwa sababu kila baada ya miaka 5 wanapita hiyo barabara na wanakwama, safari hiyo wamegundua kwamba hatutapita hii barabara mpaka tufikie ile shimo pale. Nilitegemea watu wengine ambao wanapita hii barabara wangekuwa na akili, wangeamka usingizini, waseme okay, wenzetu wameona hii barabara haifai, na ni kweli haifai. Kila baada ya miaka 5 tunapita hii barabara, tunaishia kuanguka mle ndani. Lakini walio siti ile shimo wao wanafanikiwa kuvuka salama. So kuna watu hapa wamekuwa na akili wakaja na mbinu kwamba hakuna kupita hii barabara mpaka shimo lifukiwe. Nitegemea wengine wataunga mkono hawa ambao wamegomea kupita barabara. Lengo ni nini? Ili ile shimo lifukiwe kwanza. Lengo ni shimo lifukiwe, watu wote wapite, watu washindane katika mbio, barabara ikiwa sawa, isiwe na mashimo yanayopendelea upande na upande. Cha ajabu nilichoshangaa, baada nitegemea kuona hao wengine wakiunga mkono hawa kwamba jamani, hii barabara ina mashimo na nyinyi mnajua haya mashimo.